Iliwa kukutana. Leo nilikuwa nasoma gazeti moja nasema madiwani wafanya kikao cha madiwani. Sijui alifikiri vikao vya madiwani vimezuiliwa kwa sababu ya corona. Sisi tunaendelea kukutana na hapa tunakutana katika mikutano hii ya kawaida. Hata bunge ndio maana linaendelea. Hata kwenye nchi zilizoathirika kabisa na corona zimeua mamilioni, bado mabunge yao hayajafungwa, bado mabaraza yao ya madiwani yanaendelea kufanya kazi. Hii nilikuwa nachomekea tu kwa yule mwandishi, inaonekana bado hajaelewa vizuri maana ya dhana hii. Kazi lazima iendelee kufanyika na uchaguzi tutafanya tu. Wako wengine wanafikiri nitaahirisha. Nani anataka akae kwenye maofisi haya muda wote huo? Lakini CAG nakupongeza. Hasa lingine ambayo nakupongeza sana kwa kuamua kufanya utaratibu mpya wa kuanza kukagua mashirika yetu ya umma. Ni kitu cha ajabu sana, mnakuwa na mashirika yenu ya umma, mnaweka watu binafsi kwenda kukagua wakati ninyi mpo. Na saa nyingine tunaenda kukagua mpaka mashirika ya nje huko kusudi tusifiwe tu, wakati kapasiti ya kukagua vya ndani hatuna. Unajua saa nyingine tunatumika mno, labda kwa sababu tunapenda safari za nje. Sasa safari za nje hazipo, sijui mtakwenda kukagua nini huko nje. Lakini uamuzi wa kuanza kukagua mashirika ya umma, that's very good. Na ndio maana umeokoa zaidi ya bilioni 1.4, si ndio? Kwa mashirika 10 tu. Sasa tuna mashirika mangapi yote yangekaguliwa hapa? Kwa hiyo hicho ni kitendo cha kizalendo, lakini ndio Utanzania. Ng'ombe ni wako, halafu unaleta mtu mwingine akuhesabie. Kwa hiyo mmefanya vizuri, na umezungumza kwamba mnahitaji angalau mpate ajira ya watu kadhaa kwenye professional fulani. Mlizungumza maengineer, ma architect na nani pamoja na specialized one 12. Nilikuwa naona kama idadi ya watu 25. Naibu waziri wa utumishi yuko hapa, kaajirieni hao 25 ili wakapate hiyo capacity nzuri, ili waweze kukagua maeneo yote, na mkatafute kweli ambao ni professional, lakini wawe na knowledge ya kukagua. Kuwa professional tu ukawa engineer haina maana unaweza ukakagua. Kwa hiyo mkafanya evaluation vizuri, muwapate wale. Kibali nimekitoa utumishi angalau cha watu 25 ili mkaendelee kutufanizia hii kazi nzuri. Ni kazi nzuri, asanteni sana maodita kwa kazi kubwa mlioifanya.